Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Mbunge wa kuteuliwa na aliyewahi kuwa pia katibu wa itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Humphrey Polepole bado anaendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo tofauti vya habari, na kila panapoitwa leo lazima aweke kitu kipya katika mitandao hiyo. Achilia mbali maamuzi yaliyofanywa na TCRA jana ya kufungia kipindi chake kwa muda, na yeye kuja na kauli ya kutokukata rufaa na kusema kwamba bye bye shule ya uongozi. Yako mengi pia ambayo nimeona ni vyema nikakupitisha ili ufahamu kitu gani ambacho anaendelea nacho. Nitakupitisha katika tweet kadhaa na posti kadhaa ambazo ameziweka katika mitandao yake ya kijamii, nikianzia huko Instagram ambako anasema kutoka maktaba: wale mmekuwa mnaona kipisi cha video yenye kusema kwa yote ndefu hii hapa, karibu kuielewa picha pana ya hotuba hii. Video hizi huwa zinakatwa ili kupotosha. Naomba wote wenye nongwa na video kipisi tuwe tumemalizana hapa. NB, video ndefu inayofuata ni ile ambayo nilitoa mhadhara jijini Mbeya mwaka 2015 na kwenye hadhira mzee Mangula alikuwepo. Afu akaeka video hiyo, mimi ninakupa audio, utapata nafasi ya kuisikiliza.
Pitisha pitisha kuutafuta uongozi ni mwiko kwenye chama chetu, na yeyote anayejipeleka mbele kuutafuta uongozi huyo mumuogope kama ukoma. Uongozi mtu hupewa. Asante mama. Yaani leo ningekuwa niko vizuri ningeshampiga 10,000 pale. Halo, mpelekee 10,000 pale mama. Uongozi mtu hupewa, na tunapompatia lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu tumekupa na hukustahili. Mtu anayejipeleka mbele hatuheshimu sisi na chama chetu, kwa sababu uongozi anautaka yeye. Kiongozi mtumishi lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu kazi hiyo tumekupa, na tumekupa kwa muda, na tukikupa kwa muda ukikosea tunaichukua tena. Ndio maana inaitwa dhamana. Sasa nimesikia hapa Kigamboni kuna watu wengine mmeshaanza kufanya mambo ya kihuni kwamba mnatafutia watu ubunge wakuu wa mikoa. Nasikia hilo liko hapo.
Kigamboni oye!
Eti kuna wakuu wa mikoa wanataka ubunge hapa. Ah, jamani, mwenyekiti unajua hilo? Ah, jamani. Kuna wakuu wa mikoa wanatafuta ubunge Kigamboni. Ah, jamani. Basi nipelekeeni salamu. Wasithubutu, wasijaribu, kwa sababu mambo mawili tutafanya. Na haya maneno si yangu, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ndio msemaji wa chama. Mimi nafanya tu kwa niaba yake. Ukipewa kazi ya mkuu wa mkoa uwe una nidhamu na adabu na heshima. Tumekuona, utusaidie hapo. Kazi huchagui. Ukipewa ndio kaa nayo, kufa nayo, ishi nayo. Ukianza kuwa na tamaa ya kwenda ambapo hujatumwa, wewe ni mlafi. Kiongozi kwenye kanuni ya maadili. Sikiliza, unajua watu wengine hawajui. Unajua kiongozi lazima awe mtu ambaye ametosheka. Kama umepewa dhamana ya mwenyekiti wa tawi, tosheka. Usiwe mtu mwenye tamaa. Kila kinachopita unakitaka wewe. Utaharibikiwa siku moja. Kama umepewa ukuu wa mkoa na mkuu wa wilaya sijasikia. Kwa mama, endelea kuchapa kazi, sijapata habari zako. Ila nimejua unachapa kazi. Hata wasanii wameimba.
Ila nimesikia kuna wakuu wa mikoa wanataka jimbo hapa, kana kwamba ni lao, wanakuja kuchukua hapa. Tosheka, umepewa kazi ya mkuu wa mkoa, umemaliza? Umemaliza kutatua kero? Watu wote wana shida, umewaona? Sasa mara chache huwa natumia neno hili, koma kama ulivyo koma kunyonya ziwa la mama yako. Ng'ara CCM, ng'ara. Sikilizeni viongozi, mkiruhusu watu wenye tamaa kutaka kila wanachotaka, chama chetu kitakuwa holela. Sasa nasikia kuna wakuu wa mikoa huko wameweka madalali wao hapa, ndio wanawapitisha pitisha huko. Wanawapitisha pitisha huko. Sasa madalali, naomba mnipelekee salamu. Sio uongo kwenye kukata, na mimi pale nipo. Nipo. Na tunapokuwa tunakata ni hoja. Ni hoja. Na mimi nitasema huyu namjua. Na dalali wake namjua. Na alianza kuvuruga wilaya yetu Mwendo. Na niliwajulisha kwenye secretariat huyu mvurugaji. Kwenye secretariat pale nasema huyu akatwe. Kwa hiyo kuna mjadala pale, mjadala, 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 mjadala. Sasa mwisho na mimi nitatumia turufu. Turufu unajua inakuwa vipi? Inatumika mara chache sana. Kama na huwa haitokei. Mpaka sasa hivi mimi sijatumia turufu. Turufu ni kusema mkimweka huyu nitakwenda kuibua kwenye kamati kuu. Kwa sababu kwenye secretariat sisi ndio tunatengeneza ajenda za kamati kuu. Kamati kuu anaongea katibu mkuu, kama sisi ni ufafanuzi. Lakini kama ikipita mtu wa hovyo namjua, bahati mbaya wengine hawamjui. Na hivyo hivyo mjumbe mwingine tukambishia kwa ujinga wetu, baba tunaamka nayo kwenye kamati kuu. Na kwenye kamati kuu ndugu Magufuli hakosei. Yuko amenyoka namna hii. Ukipewa kazi ya mkuu wa mkoa itende kwa uaminifu na unyenyekevu mpaka utakapoambiwa imetosha.
Za nyingine ni hii ambayo amemjibu Abdalla Bulembo. Huyu amewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na kwa wale ambao mnafuatilia kwa uzuri kabisa taarifa mbalimbali hasa za kisiasa sasa hivi, Bulembo siku moja baada ya Polepole kuzungumza mambo mengi sana na mbele ya vyombo vya habari, Bulembo alijitokeza na kumjibu huku akimtaka amwache Rais Samia afanye kazi. Kwa hivyo Polepole amemjibu, anasema mtu nina pesa, niko tayari kulipia ukumbi ili tufanye mdahalo. Mimi sina muda wa kukaa kwenye mdahalo na yeye, simuwezi kihistoria, simuwezi, historia yake inajulikana. Kubwa alilolifanya ni kutudhoofishia taasisi ile, na mie sintamjibu ngo NB wao sawa mie. Nyingine ni hii, alisema kwamba huyu ni mwana CCM hapa hadharani kabisa, anatweza utu wangu, anasema uongo juu yangu, sijui kujiamini huku anapata wapi. Uzuri wana CCM huwa hatupelekani mahakamani, nimeshamsamehe, sina ugomvi naye, namuelewa. NB tuendelee kufukiza moshi kwa kuni mbichi, unakusisitiza umuhimu wa kukataa wahuni. Alafu akaweka sehemu ya taarifa ambayo anaonekana kada wa CCM hapa akizungumza katika kipindi cha Agenda cha Star TV, The Big Agenda. Anazungumza hapa na mada ilikuwa ni siasa huru na maendeleo. Nakupa pia sauti ya ndugu huyu mwana CCM alivyokuwa anazungumza ili uelewe Polepole amemjibu kwa sababu gani.
Polepole. Mimi naona bwana Polepole ni mtu ambaye kwanza unapomjadili ni kumkuza bila kuona sababu yote. Na yani nashangaa hata wanamsema Polepole kwa sababu Polepole historia yake unamfahamu. Polepole ni kama kiroboto. Ukimwangalia katika Polepole watoka akiwa mwanaharakati, akaja kwenye bunge la katiba na kadhalika, na akawa DC, baadaye amekuwa nani katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye kuwa mbunge. Ni Polepole tofauti. Sasa mtu anaona hiyo ni kumuogopa sana. Utakuamini kwamba kauli zake anazungumza mwenyewe zinakinzana. Huko alikuwa anasema hivi, na kumbuka kuna wakati Polepole alisema hivi, CCM haiwezi kushinda labda kwa kuiba kura.
Polepole huyu sasa ni vitu ambavyo alipopewa nafasi, kwa sababu uongozi uliokuwa ndani ya chama ulipa nafasi.
Kama hiyo haitoshi, Polepole anaandika tena kutoka maktaba 2015, wale waliokuwa wako bize kusambaza kipisi cha video inayosema na nukuu, uchaguzi ukiwa huru haki CCM ikabidhi Ikulu, na watu wengi wamenibagaza na kipisi kile. Sasa nawaletea video nzima na uone namna wauni wanavyohangaika, lakini kama ilivyo ada nitaendelea kuchochea kuni mbichi na kufukiza moshi pangoni, waendelee kujitokeza. Katika mkutano huu nilimwakilisha mzee Butiku na ulikuwa unahusu masuala ya amani kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2015, na utagundua mojawapo ya washiriki ni mzee Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM. NB, kwa wana CCM tuwe macho, saa nyingine huwa tunatumika kusambaza propaganda za watu wenye hila. Mwana CCM lazima awe mdadisi kabla ya kusambaza. Unajiridhisha. Note, juzi mwana CCM mwenzangu yeye mwenyewe akaingia kwenye 18 ya matango pori akaninukuu kwa kutumia kipisi kutoka katika video hii halisi. Mungu awabariki. Mimi nakupa audio ina kama dakika 4 hivi, unaweza kusikiliza hicho ambacho Polepole anakizungumza.
Kuna kauli ambazo zikiendelea zitatuondolea amani yetu tuliyokuwa nayo. Nitazisema mbili na nitazisema mbele yenu kwa maana ya kukemea kauli kama hizo kuelekea uchaguzi mkuu. Kauli ya kwanza, na hao wote watanisamehe kwa sababu nimekuwa nikiwasema na kuonyesha mfano kwamba viongozi hatupaswi kufanya vitu kama hivyo. Kauli ya kwanza mnaifahamu, zile zingine hamzifahamu. Goli la mkono. Kuna mtu ambaye hajawahi kusikia goli la mkono hapa? Wangapi wameshasikia? Onyesha mkono juu. Aliyetamka, jamani, wajibu wa Mtanzania raia makini ni kukemea, hata kama wewe si polisi. Kama mimi nimesimama hadharani nakemea, na wewe na wewe na wewe tungekemea, unafikiri watu hao wasingesikiliza? Kama sisi tusingesimama kidete kuambia ninyi mjue kuhusu maoni yenu ya wananchi, tungejua. Kila raia anatakiwa awe na wajibu wake na autekeleze ipasavyo. Sasa mniruhusu niwakemee. Kaka yangu na kiongozi wangu Nape, na yule nimemkemea mara kadhaa, kwa sababu sijakemea Mbeya, nitasema hapo pia. Lugha hii siyo ya kiuongozi. Lugha hii siyo ya kiuongozi. Ya kwake. Kauli nyingine, uchaguzi ukiwa huru na wa haki, CCM ijiandae kukabidhi Ikulu. Uchaguzi, ninanukuu kauli ambayo ninataka kuikemea. Ndugu zangu vijana, heshima ni jambo jema, nidhamu ni jambo jema. Sikiliza nikwambie ninachokikemea. Ukidandia maneno nusu nusu, ndio tunafika hapa tulipo. Kwenye mkutano wa Ukawa Kawe, Tundu Lissu anasema uchaguzi ukiwa huru na haki, tafsiri yake basi, ikiwa huru na haki, mshindi Ukawa. Wewe tume, wewe tume. Halafu anaendelea kusema kama haitakuwa hivyo, tutakwenda kuichukua Ikulu kwa nguvu ya umma. Sikiliza, sikiliza jamani, mchezo kama huu ndio unaleta matatizo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo katiba inayotuongoza sasa, imeweka utaratibu wa kikatiba wa namna gani mamlaka ya nchi katika ngazi ya urais inapatikana. Leo hii wewe unasimama mbele ya watu kama kiongozi, unasema uchaguzi ukiwa huru mshindi mimi, halafu na kama sijashinda mimi na kwenda kuchukua Ikulu kwa nguvu ya umma. Unajua tafsiri Kisheria hiyo ni nini? Ni nini? Uasi, treason. Na tuna bahati kipindi hiki cha uchaguzi hata polisi wameamua wawaache mfanye siasa kwa sehemu, kwa sababu kwa kosa hilo wewe umetangaza kupindua mamlaka iliyokuwepo kinyume na katiba. Ndio kosa kubwa kabisa kwenye jamhuri yetu. Halafu nawaambia vijana hawa, huyu nimeshamkemea goli la mkono, muwe mna uvumilivu. Na huyu naye namwambia, ninamkemea, hiyo tabia haifai.
Posti yake ya mwisho ndugu zangu ni kama masaa kadhaa tu yamepita, ambapo ameandika hatimaye hatma ya shule ya uongozi, Ufunuo 2 hadi 10 na ahadi ya 8 ya mwana CCM visomwe kwa pamoja. Nimetafakari chapchap kwa kina sana. Nimegundua utume wa shule ya uongozi umekamilika na umekamilika kwa mafanikio makubwa sana kama zilivyokuwa amri 10 za Mungu. Kwa bahati na mimi nilifanikiwa kufundisha na kutoa maarifa katika episode 10 ambapo nilijikita katika maeneo tofauti tofauti kwa siku 10 hizi zilizosheheni maarifa inatosha. Sitakata rufaa wala sitafanya maboresho katika shule ya uongozi kwa sababu utume ukikamilika umekamilika hakika. Kwa heri shule ya uongozi, nimegundua sisi viongozi tumetosheka kimaarifa. Najua tunafahamu na kuwa hatupendezwi na maarifa ya ziada. Najua wananchi wa kawaida sana waliofuatilia kwa wingi kutoka mikoa yote na wengine nje ya nchi. Kwenu wafuatiliaji zaidi ya milioni 5 wa kawaida, msifadhaike wala msitahayari, bado nina deni kubwa kwenu, nitaendelea kulilipa kwenu kivingine. Msikate tamaa, si wahenga walisema safari moja huanzisha nyingine. Kuhusu kusema ukweli, jambo moja nawaeleza, hakika aluta continua. NB, kazi ya kufukiza moshi inaendelea. Nini maoni yako kuhusiana na posti hizi za Humphrey Polepole, aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM, sasa hivi mbunge wa kuteuliwa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment na kisha kucomment na kisha kucomment.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.